Bwana Abdalla, naitwa Abdalla Sudi, kocha wa Nyasubi FC. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kufika siku kama hii ya leo. Naweza nikawa na furaha sana, lakini furaha isiyozidi kifani. Kitu cha kwanza sisi tunamshukuru, tulikaa katika mipango na kuangalia wenzetu wanafanyaje, kwa sababu Mungu amesaidia, tumekutana na watu ambao tunakucheza nao Kahama mara kwa mara. Kwa hiyo ni mpinzani ambaye tunaweza kuwa tunamfahamu sio sana, lakini tumekaa tukamstudy mwenzetu yuko vipi, yuko ubora katika sehemu gani. Kwa na sisi tukaja tukaa na technical discipline kidogo ya kuangalia tunafanyaje. Kwa sababu hata mkikaa mkaangalia, mimi nilikuwa na wachezaji wangu asilimia kubwa walikuwa ni wale wapambanaji. Kwa sababu gani? Kwanza tuwavuruge katikati, wakose utulivu. Wakose utulivu tunafanyaje? Tuitupe. Tukiitupa mipira kule, tulikuwa na striker mmoja tu ambaye bana wewe kaa, kwa sababu ni mrefu, kaa subiria. Lakini tulijua tu mipira ya juu itatulipa. Tumepata faulo moja pale na ilikuwa ni ya juu, tumescore goli, tukarudi tukapaki basi. Kwa hiyo lazima kwanza umheshimu mpinzani wako. Tumewaheshimu Mabasi, wana timu nzuri kabisa, na vijana wazuri, timu yao iko vizuri, iko organized vizuri. Kwa hiyo ni mipango tu na kukaa chini na wachezaji wangu tukaelewana, hatimaye tumepata matokeo. Kuna vitu viwili vinatusukuma. Kitu cha kwanza ni mnasema kama ni mission au vision ya swala zima la taasisi yetu hii ya King Mapung'o, atakaye na aje. Kwa hiyo tulivyopata wito tukataka, tumekuja. Tumekuja, tumefika finali. Hatukudharau mashindano. Tuliambiwa tunayotaka tuje, tumetaka, tumefanyaje? Tumekuja. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, tuna mtu ambaye kweli ni Bwana Rashidi, ni mdhamini wetu, anatusupport, na bahati nzuri huu ushindi unatoka tiketi kwake kwa sababu hakuwepo, alikuwa safarini. Tumekuja, tumepambana. Ni mtu ambaye anatusupport kwenye shida na raha. Wachezaji wanakuja wanacheza vizuri, wanapata morali zao, wanapata posho, commission, kila kitu. Kwa hiyo kila mchezaji hapa anacheza kwa kujituma, kwa kuangalia kwamba mwenzetu anayetupambania anatoa kidogo alichokuwepo nacho ili sisi tuitengeneze furaha Nyasubi, kwa sababu hii tunafanya ni kwa sababu ya wanakahama wote. Mimi nachoweza kuahidi mashabiki wa Kahama, mashabiki wa Nyasubi FC wajiandae.
Kimsingi maamuzi ya mpira matokeo ya mpira yameamua, lakini sio kwamba nimezidiwa kwenye mchezo. Ni maamuzi ya mpira kwamba mpira una matokeo matatu: kufunga, kufungwa na kusuluhu. Kwa hiyo tokeo la kufungwa ndio limeamua leo. Ukiangalia approaching ya mwalimu mwenzangu ametumia ku defensing, akawa na attacking kwa kutumia kwa counter attack. Ukiangalia ile goli tumefungwa, ni mapungufu ya goalkeeper, lakini ndio mpira.
Kuna cha kujilaumu sasa kuelekea timu yako?
Sina cha kujilaumu kwa sababu wachezaji wamecheza kwa namna nilivyokuwa nataka, lakini maamuzi ya mpira, matokeo ya mpira yameamua. Kikubwa tu nataka niende kwenye uwanja wa mazoezi kwa sababu mashindano sio haya, mashindano mengine yanayokuja mbele yetu, lazima tuendelee kujifunza wapi tunakosea.
Safari ya
Miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na ushawishi mkubwa kwenye mashindano.
Kwanza niwapongeze waandaaji. Ni mashindano ambayo yako open sana, hayana nani aende, hayana si nini. Kwa hiyo mashindano mengine wajifunze. Kwa hiyo ni mashindano mazuri sana, waamuzi wako fair kabisa, ni wawe open. Ukiangalia tulichezesha draw tukaokotana, baada ya hapo fixture ikapangwa kabisa kwamba ukitoka hapo unakutana na huyu, ukitoka hapo unaingia finali. Kwa hiyo huyo ni ratiba ambayo kila mmoja anajua kwamba nikitoka hapa naenda kukutana na huyu. Kwa hiyo ni ratiba ambayo iko wazi kabisa. Kwa hiyo wanayeandaa mashindano mengine waige kwa sababu ni kitu kizuri.
Kuna viashiria vya upangaji matokeo.
Ndio maana yake. Kama ingekuwa ni kupanga wangepanga Mabasi ende finali.
Mwalimu Elieza, teacher, mimi nilikuwa na jambo moja tu ningependa ukalizungumzia kuhusiana na mashindano ambayo yamekuwa yakifanyika hasa ya ndondo.
Yes.
Pengine unaonaje kwamba yapewe ule uthamani mkubwa ili yaweze kuhamasisha hata vijana kucheza?
Kwanza mimi niseme TFF ije sana kwenye mashindano ya ndondo. Kuna wachezaji wengi wazuri ambao wanaweza wakaisaidia taifa hili. Tumejikita sana kwenye ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili kutafuta wachezaji, lakini kwenye ndondo wachezaji wazuri. Kwa mfano ukiangalia ule winga wa Azam yule alitokea kwenye mashindano ya ndondo. Kwa hiyo kwenye mashindano ya ndondo kuna wachezaji wazuri ambao wanakuwa na wanatamani kukua. Kwa hiyo tukiwaendeleza wanaweza kafika mbali. Kwa hiyo rai yangu tu kwa TFF tujitahidi sana tuje kwenye mashindano ya ndondo, tuwe na mwakilishi at least hata mmoja wa kupiki wachezaji kwenda kuitengeneza timu ya taifa.
Na vipi katika labda upande wa uwekezaji, serikali inaweza ikasupport chochote?
Ya serikali support, kwa sababu ukiangalia idadi kubwa ya watu wanakuja hapa, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vinapungua. Vijana kwenda kwenye eneo la uhalifu, kujihusisha na madawa kulevya, wanakuwa kwenye eneo kama hilo wanapata burudani. Na kwa hiyo tukifanya mara kwa mara, Inasaidia hata jamii kwa ujumla kupunguza swala la uhalifu, lakini vijana kutojihusisha na madawa ya kulevya.